الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله رب العالمين المبعوث رحمة للعالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. يقول الإمام علي بن أبي طالب عليه أفضل الصلاة والسلام خطابا لابنه الإمام الحسن عليهما أفضل الصلاة والسلام: وأن مهبطك بها لا محالة إما على جنة أو على نار فارتد لنفسك قبل نزولك. Sadaqa Amirul Mu'minin alayhi afdalu salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa niwatangulizie salamu ya Kiislamu, salamu ambayo ndani yake ni amani na dua tosha kwa Waislamu wote, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kuwa ni katika waja ambao wameweza kudiriki masiku haya matukufu, nayo ni masiku ya miezi ambayo tukirejea katika riwayat tunaambiwa ndani yake kuna baadhi ya siku ambazo kama mtu atazidiriki basi fadhila zake zinazidi miaka yake 70 ya kuishi hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuyadiriki masiku hayo. Pili kabisa, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali amali zetu hizi ambazo zimetukusanya katika usiku kama huu mtukufu kwa ajili ya kumkumbuka mama yetu kipenzi pamoja na ndugu zetu wote ambao wametangulia mbele ya haki, haki ambayo sisi wenyewe tupo tunaiangalia na yenyewe inatuangalia kwa kututamani, ima tumetaka ama hatujataka. Insha Allah Mwenyezi Mungu afanye makaburi yao kuwa ni sehemu katika zile sehemu za peponi. Kwa dakika hizi chache ambazo tunaweza kunufaika nazo katika kukumbuka matukio haya ambayo tumeyaelezea, hasa hili la khitma ya mama yetu kipenzi, kuna baadhi ya nukta ambazo tunaweza kuziashiria, na nukta zenyewe sidhani kama zitakuwa zinahitajia sana mtu aweze kuzibainisha, isipokuwa ni kuweza tu kuashiria, alafu kila mmoja ataweza kufikia katika ile natija ambayo inakusudiwa na maandiko matukufu katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa nini nasema hivi? Tukirejea katika akwal za maasumina alayhimussalam, haitokuwa ni yenye kujificha ya kwamba kafa bil mauti waidhan.
Yaani mwanadamu badala ya kuhitajia mtu akae mbele yake aanze kumwelezea ni mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye, ni mambo gani ambayo yeye hatakiwi kuyafanya, inamtosha tu akielekee kifo, atajikuta nafsi yake imewaidhika. Kafa bilmauti waidhan, yani kifo kimejitosheleza kabisa kuwa ni muwaidhi kwa nani? Kwa mwanadamu. Na hii ni kwa sababu pale ambapo mwanadamu anakielekea kifo, pale ambapo mwanadamu akatenga muda wake na kufikiria kifo, basi kuna baadhi ya mambo ambayo atajikuta anayadiriki bila ya kuwepo na wasita, bila ya kuwepo na mtu yeyote yule ambaye atamwambia kwamba kuna hili, kuna lile, hakuna hili wala hakuna lile. Miongoni mwa mambo hayo ni pale ambapo mwanadamu ataanza kujiuliza kwanza kwamba baada ya mimi kuondoka katika ulimwengu huu, baada ya yule malaika wa roho kuja kuichukua roho yangu, naelekea wapi? Safari yangu itakuwa ni ya kuelekea sehemu gani? Hili ni swali la kwanza. Lakini je, nikishatambua kule ambapo mimi nitaelekea, nikishatambua kwamba safari yangu maksadi yake ni sehemu fulani, inanisaidia nini? Naweza kunufaika vipi na hii elimu yangu ya kutambua kwamba safari yangu mimi itakomea sehemu fulani? Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajaribu kuyaangalia mambo haya mawili pale ambapo atatuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na swali la kwanza ambalo kila mmoja atajiuliza pale ambapo ataielekeza tu akili yake katika nini? Katika kifo. Tunaweza kusema ya kwamba si kuwa mwanadamu hatambui baada ya kufariki anaelekea wapi. Yaani kila mmoja wetu anatambua ya kwamba mimi baada ya kufariki kuna sehemu ambayo nitaelekea, hata kama tutajisahaulisha. Hapa nakusudia ule upande wa wenzetu ambao wao wanaamini ya kwamba in hiya illa hayatuna ad-dunya, yani sisi ni hapa hapa tunamaliza, tunakwisha, mambo yanaisha hivyo. Hata hawa pia wanatambua wujdanan kwamba kuna sehemu ambayo watafanyaje, wataelekea. Hivyo kujiuliza kwetu ya kwamba mimi nitaelekea wapi baada ya kifo changu ni kama vile tunajaribu kujisahaulisha kile kitu ambacho sote tunakitambua. Na kama utakuwa unajisahaulisha, kama utakuwa unajaribu kujitoa ufahamu kunako hii sehemu ambayo utaelekea, Al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam anakuzindua. Nimetanguliza kauli yake akimuhusia kijana wake ambaye ni Al-Imamu Al-Hasan ibn Ali alayhima afdalu salatu wassalam. Lakini Al-Imamu Ali anatuhusia zaidi sisi ambao tuna madhambi chungu nzima, kwa sababu yeye ni maasum. Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba ni maasum. Anamwambiaje mtoto wake? Wa anna mahbitaka biha la mahala imma ala jannatin au nari. Hii ilikuja baada ya kauli aliyoitanguliza Al-Imamu Ali akimwambia ya kwamba wa'lam anna amamaka aqabatan kauda. Subhanallah. Al-Imamu Ali anamwambia mtoto wake ya kwamba tambua kwamba mbele yako kuna milima na mabonde yaliyokuwa makali.
Almukhifu fiha ahsanu halan min almuthqil, mtu ambaye katika mabonde hayo atakuwa na mzigo mwepesi ndiye atakayekuwa na hali nzuri sana kuliko yule ambaye atakuwa na lundo la mizigo. Utajiuliza, kwa nini Al-Imamu Ali anasema ya kwamba mtu ambaye atakayekuwa na mzigo mwepesi ndiyo ahsanu halan kuliko yule atakayekuwa na mzigo mzito? Kwa sababu tukisoma katika Qur'ani tunaambiwaje? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya. Al-Imamu Ali anasema sawa, ninachokusudia hapa ya kwamba yule ambaye atakayekuwa na mzigo mwepesi ndiye atakuwa na hali nzuri, sio mzigo mwepesi wa kitu kingine chochote isipokuwa ni nini? Yaani madhambi katika mzigo wake ni machache. Na ule mzigo mzito uliokusudiwa kule sio mzigo mzito wa madhambi, ni mzigo mzito wa nini? Wa mambo ya kheri. Kwa hivyo katika kupita katika haya maporomoko mazito ambayo Al-Imamu Ali anatufananishia, ni lazima tuhakikishe kwamba migongo yetu haijabeba mizigo mizito ya dhambi. Sasa baada ya hii safari ndefu ndio anamwambia wa anna mahabitaka la mahala imma ala jannatin au ala nari, na kwamba mashukio yako yenye kuambatana na hiyo safari ambayo nimekusifia hakuna kwengineko, imma utafikia peponi ama utafikia wapi? Utafikia motoni. Fartad li nafsika qabla nuzulika, jiandalie nafsi yako kabla ya kushuka katika hayo mafikio. Kwa maana ya kwamba man tadhakara bu'da safari staadda, mtu yeyote ambaye atakayejua kwamba safari niliyokuwa nayo ni ndefu, bila shaka atafanyaje? Atajiandaa. Leo hii ukitangaziwa tu ya kwamba kesho asubuhi utakuwa na safari insha Allah ya kwenda kumzuru al-Imamu Ridha, basi usiku ule angalia nafsi yako itakavyokuwa katika hali ya kujiandaa. Nitavaa kanzu ipi? Je, kule kuna baridi ama kuna joto? Nitasafiri na usafiri gani? Nitakula nini njiani ili kisinisumbue? Nikifika kule nitafikia hoteli gani ama husainia gani? Haya yote ni katika maandalizi ambayo mtu katika maisha ya kawaida anajiandaa. Ni safari tu ya kwenda labda siku moja na kurudi. Lakini kuna hii safari ambayo Al-Imamu Ali anatusifia ya kwamba mafikio yake ni ya aina mbili. Tena si mafikio ambayo mimi na wewe tunaweza kusema ya kwamba tunachagua kwamba mimi nataka nifikie peponi, mimi nataka nifikie motoni. La. Kufikia kwako motoni ama kufikia kwako peponi ni kutokana na nini? Na maandalizi yako. Ndio maana Al-Imamu Ali akasema fartad li nafsika qabla nuzulika, jiandalie kabla haujashuka. Hivyo ile nukta yetu ya kujiuliza kwamba sisi baada ya kufariki tunaelekea wapi, Al-Imamu Ali tayari ameshafunga huo mlango na kusema ya kwamba imma ni wapi? Imma peponi au imma motoni. Cha muhimu ni wewe kujiandaa.